Mimi siku hizi ni babu jamani. Derek ana mtoto anaitwa Leo.
Hongera sana.
Leo. They are in Dar es Salaam. Wako Dar es Salaam.
Ah, okay.
Mwali anatibiwa kwanza maana amejifungua kwa Caesar.
Kwa operation. Okay.
We want to thank God for sure. Kwa kweli tunamshukuru. Chaliwa Yesu amebadilika sasa, ni babu.
Amekuwa babu sasa.
Hai. Nampenda Yesu jamani. Bless you. Heri mwaka mpya wapenzi wana TAG. Bwana Yesu bado yuko enzini. Januari imekuja na tunakiri mwaka huu tutamwona Yesu akiwa enzini. Bless you. Nawapenda. Bye.
Heri sekunde moja, heri sekunde moja, heri sekunde moja, heri sekunde moja kuliko mwezi mmoja, kuliko mwezi mzima, kuliko mwezi mmoja, kuliko mwezi mzima. Heri sekunde 30, heri sekunde 30, heri sekunde 30, heri sekunde 30 kuliko miezi 6, kuliko miezi 6, kuliko miezi 6, kuliko miezi 6. Heri dakika moja, heri dakika moja, heri dakika moja, heri dakika moja kuliko mwaka mmoja, kuliko mwaka mzima, kuliko mwaka mmoja, kuliko mwaka mzima. Heri siku moja, heri siku moja, heri siku moja, heri siku moja kuliko miaka yote, kuliko miaka yote, kuliko miaka yote, kuliko miaka yote. Heri vitu ulivyo, heri tulivyokusanyika, heri tulivyokutana, heri tulivyokusanyika kuliko miaka yote, kuliko miaka yote, kuliko miaka yote, kuliko miaka yote. Naona amani, naona furaha, naona kubarikiwa, naona kuinuliwa, naona nguvu mpya, naona kububujika, naona kusonga mbele, naona uzima. Mvua yake Mungu imetunyeshea,
Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo kabisa. Hongereni kwa utumishi.
Tunamshukuru Mungu.
Amina. Tunaomba tukufahamu kwa majina yako, utuambie, na lakini pia kwa anayetutazama ajue hapa tulipo ni wapi.
Mimi naitwa Mzee Albert Omar Mruma, ni mzee kiongozi wa kanisa la Kilimanjaro Revival Temple.
Na hapa tulipo sasa tuko ndani ya studio, tuambie kuhusiana na hii studio kwa ufupi.
Hii ni studio ya Kilimanjaro Revival FM Radio, radio ambayo tuliomba mwaka jana na TCRA wakatupa mawimbi mwezi wa 7, na mawimbi yetu ni 105.1, na tulianza kujenga hii studio mwezi wa 9 kama wa 10 mwanzoni mwaka jana, na tumeshajenga already, studio imekamilika, production room pamoja na vyumba vya wafanyikazi, lakini pia tumeshajenga mnara kule Kidia
Okay. Mwaka jana. Okay.
Okay.
Mnara ambao ni mrefu karibu kuliko yote hapo Moshi. Na tunategemea kwamba redio yetu itakuwa inaruka kwa upana mkubwa kuliko redio zote hapa Kilimanjaro.
Hongereni sana.
Tunamshukuru Mungu.
Na watazamaji waanze sasa kuisikia rasmi lini?
Tunachosubiri ni kumalizia jengo la kuweka transmitter kule mlimani.
Okay.
Nadhani mpaka mwisho wa mwezi huu wa 10 wa Januari tunaweza tukaenda hewani.
Okay.
Ndio.
Hongereni sana.
Asante sana.
Namuona niko na baba mwingine hapa, pengine na yeye tusikie kidogo kutoka kwake. Shikamoo.
Marahaba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukutambue kidogo majina yako.
Kwa jina naitwa Charles Huka, ni mzee wa kanisa. Yeah.
Na wewe tusikie kidogo unazungumziaje kuhusiana na jambo hili zuri la baraka ambalo tunaliona hapa.
Studio yetu ni kama alivyosema mzee kiongozi, tulianza kujenga mwezi wa 9 na hapo ilipo ndivyo inavyoonekana, na kule Kijia ndio kama alivyosema kwamba tumejenga mnara na bado tunajenga majengo kwa ajili ya kuwekea generator na transmitter. Ndio.
Tunajua haya maono kuna mtu nyuma yake. Tunatamani labda kwa mtazamaji ambaye anatutazama, haya yote yanatokea wapi?
Maono yametokea kwa mchungaji kishirikiana na wazee wa kanisa, ndivyo hicho kitu unachokiona kikaweza kufanikisha. Ndio.
Hongereni sana.
Asante sana. Mchungaji Ron Swai ndio mchungaji wetu kiongozi. Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji, hapa tuko ni newsroom. Sasa baba, tuambie, tunajua mambo haya sio mambo ya kimchezo mchezo. Tuambie haswa gharama ambazo zimetumika mpaka sasa hivi kufikia hapa mlipofika, mkiwa bado mnaendelea kukamilisha, mko kwenye finishing.
Mpaka sasa tumetumia milioni 220,560,000, na hizo zimetokana na washirika wenyewe kwa njia ya michango mbalimbali.
Hongereni. Kwa hiyo hamjapata msaada labda nje wala popote?
Hatuna msaada wala mkopo. Hii ni pesa ya washirika wa kanisa letu. Na gharama kubwa imeenda kwenye vyombo vya redio ambavyo vimegharimu milioni 100.
Vyombo tu vyenyewe ni milioni 100.
Vyombo tu milioni 100.
Hizo kosti nyingine sasa ni za kwenye
Alafu kujenga studio pamoja na vyumba vya ofisi, kujenga mnara pamoja na kununua kiwanja ambacho mnara upo. Hizo zote ni gharama ambazo tumelipa sisi wenyewe. Ndio.
Hongereni sana.
Asante sana, asante sana.
Na Mungu awabariki pia kwa utumishi mkubwa huu.
Amina.
Amen.
Tunamshukuru Mungu.
Asante sana.
Asante.
Yes, mtazamaji wa NY TV, tuko ndani ya studio kutoka katika kanisa hili ya Kilimanjaro Revival Temple lililoko hapa Moshi, Kilimanjaro. Na kwa sasa hivi kanisa hili linasimamiwa na mchungaji kiongozi Ron Swai, mtunza hazina mkuu wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kama ambavyo amekuambia, Januari mwaka huu, siku si nyingi basi utaanza kuiona hewani redio hii ambayo ndani ya studio hii tutakwenda kupata mambo mazuri na ya baraka, maono haya mazuri ambayo yako chini ya watumishi wa Mungu hawa. Kutoka hapa katika studio hii nzuri na ya baraka hapa Moshi KRT. Basi NYTV hatuna la ziada, tuendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na endelea kusubscribe kwa channel yetu.